Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Mchungaji Joshua Kichere, natokea Tarime mjini, kanisa la Kingdom Assemblies International. Pale Tarime mjini inajulikana sana kama kituo cha kukua na urejesho. Mchana wa leo ninazo habari njema kwa ajili ya maisha yako. Somo letu linaitwa Talanta. Na somo hili tunalipata katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 25 kuanzia mstari wa 14 hadi mstari wa 30. Naomba nisome. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akaifukia chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizozipata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu. Na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaficha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo ulio ya kwako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa mtoa riba, nami nikija ningelipata iliyo yangu ya faida. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kila alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndio kutakuwa kilio na kusaga meno. Jehova, ninakubariki. Naomba Roho Mtakatifu nipake mafuta, nitumie kinywa changu Bwana kama chombo, lakini mnenaji mkuu wewe Jehova, katika jina la Yesu sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesoma maneno mengi kidogo, lakini naomba ushike tu kwamba tunajifunza kwa habari ya talanta, na nataka ujue talanta ni nini. Talanta ni karama au kipawa au zawadi ambayo Mungu amewekeza kwa mtu au watu kwa ajili ya kupata faida. Haleluya. Leo Mungu, naamini kwamba wewe hapo ulipo ni mtumishi wa Mungu. Mungu alipokuita amekupa huduma. Ninaona hapa kuna wengi hapa ni wainjilisti, wengine hapa ni wachungaji, wengine hapa wana karama ya utume. Sasa manake hizo ni mali Mungu amekupa. Na Mungu katika hizo mali ambazo amekupa, Mungu anatarajia kupata faida kutoka kwako. Wako watu wengi wametoa sababu mbalimbali na wameshindwa kuifanya kazi ya Mungu. Na wewe ambaye unaogopa kuifanya kazi ya Mungu unafananishwa na yule mtumwa ambaye alipopata talanta moja aliifukia kwa sababu zake yeye anazojua. Kuna watu wengine wana sababu nyingi, wanasema wao, unajua mimi nimeshindwa kwa sababu pengine nimeshindwa hapo pengine hapo kupewa msaada. Lakini anayepaswa kukupa msaada ni yule aliyekuita na kuwekeza kwako mali. Sema amina. Talanta ni ya namna gani? Talanta ni mali kama jinsi nilivyokuwa nimezungumza mara kwanza kwamba talanta ni mali au zawadi iliyowekezwa kwa mtu au watu na Mungu. Kwa ufupi neno kuwekeza, neno la kibiashara lenye maana ya kutumia pesa, mali au nguvu au muda katika kitu fulani kwa lengo la kupata faida. Tutaangalia hata leo, hakuna mwekezaji ambaye anaweza akawekeza kwa hasara. Kwanza sikiliza, Mungu amekuamini, mjue ni mtu wa thamani. Wako watu wengi wanatamani kuwa kama wewe mchungaji, lakini wameshindwa. Wako watu wengi wanatamani kuitwa maapostolo, lakini wameshindwa. Wako watu wengi wanatamani kuwa wainjilisti, lakini wameshindwa. Wako watu wengi wanatamani huo upako ambao Mungu amekupa, unaombea watu wanapona ukimwi ili wawe nao, lakini wameshindwa. Kwa nini wewe Mungu amekupa? Oh, wewe ni mtu wa thamani sana, na inapaswa ujue kwamba Mungu amekuamini, amekupa hiyo mali, itumie vizuri. Mtu wa Mungu, usiogope, kwa sababu hiyo ni mali Mungu amekupa. Haleluya. Mfano, angalia hata kwa mfano wafanya biashara hata hapo mjini. Nakumbuka siku moja mimi na watoto wangu wanasoma, mara nyingi watoto wangu wengi wanasoma shule za private. Nilikosa karo, nikaenda kwa hao watu wanaokopesha, akaniambia nakupa shilingi milioni 1. Baada ya miezi mitatu nataka milioni 1,600,000, na akaniambia isivuke. Akanipa ile pesa, na ni kweli nilihakikisha kwamba ndani ya ile miezi mitatu nikairudisha ile pesa, kwa sababu ukizidisha anakupiga faini. Na hivyo ndivyo ilivyo kwamba tukifanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, tujue kwamba tuna hatia. Haleluya. Kwa hiyo ujue kwamba neno kuwekeza ni biashara. Mungu anafanya biashara, ameweka kwetu mali, anataka kuona faida kutoka kwako, anataka kuona faida kutoka kwangu, anataka kuona vitu vinatokea kupitia wewe. Haleluya. Ndio maana watu tunapozungumza habari za Yesu, watu hawajawahi kumwona Yesu. Wanapokuona wewe, maana wanamuona Yesu. Unaposema Yesu yupo anaponya. Siku moja pale kanisani kwangu alikuja mkuu wa wilaya na kijana wake. Kijana wake alikuwa amekuwa kichaa, wamemfunga na kamba, lakini aliwahi kunisikiza na kuhubiri kwenye redio. Akaja pale kanisani akaniambia, mchungaji, niwahi kusikia kwenye redio, lakini baba mtu, nikamwambia sikiliza, Yesu wangu aliyeniita aliweka ndani yangu mali na upako, atamponya kijana wako. Akasema kweli, nikasema inawezekana, amini tu leo kijana wako anapona. Na nilipoomba naye yule kijana akafunguliwa akapona. Haleluya! Hizo ni mali lazima tuzitumie, tujue kwamba yuko Bwana mmoja ambaye amewekeza kwako. Kuna watu wengine wanatumia hizi talanta kwa ajili ya faida zao. Ole wako wewe unayetumia talanta hii vibaya kwa ajili ya faida yako. Mungu anataka apate kwanza faida, alafu na yeye baada ya kupata faida ataachilia hizo faida kwetu. So mtu mmoja sema amina. Kuwekeza kunahitaji uaminifu. Kunahitaji mtu mwaminifu. Mungu amekuamini, aliona wewe ni mwaminifu, usije ukakengeuka ukawa msaliti. Mungu amekuamini. Uwekezaji unahitaji watu waaminifu, lakini pia talanta ina tabia ya kuchuma kuleta. Ndio maana tunaona wale aliyopewa 5 alienda akachuma zingine 5, aliyepewa 2 alienda akachuma zingine 2, akaleta faida, lakini huyu aliyopewa 1 alifukia. Kuna watu wengi nayo wamefukia huduma zao kwa visingizio mbalimbali. Oh, mimi sijasoma. Nataka nikwambie hata mimi nahubiri hapa darasa la 7. Lakini naposimama kwenye madhabahu natwanga. Lakini namuomba Mungu siku moja nisome hata mpaka nipate PhD. Kwa sababu kusoma ni faida, kwa sababu ni maarifa. Sema amina. Ndio maana niko hapa naongeza vitu, naongeza vitu. Kwa hiyo ujue hivyo. Lakini pia kunaleta riba. Kuwekeza kunaleta riba au ongezeko. Ndio maana tunaona hawa walifanya maongezeko. Mungu anataka kuona maongezeko kwako yanatokea, maongezeko ya huduma yako. Usibaki kila siku wewe ni mchanga, usibaki wewe kila siku ni kulaumu wengine. Unajua kuna watu wengine ambao wamekaa ni kufuatilia mambo ya watu wengine. Asante. Nataka nimalizie hitimisho. Hitimisho, naenda kumaliza hitimisho.
Hallelujah.
Hivyo unapaswa kufahamu na kujua kuwa Mungu ndiye mwekezaji wa kwanza mkubwa. Yeye amewekeza ndani yetu karama, vipawa mbalimbali, akitarajia kuona karama hizo zinakuwa na ongezeko kiroho, tunazitumia sawasawa na mapenzi yake. Yeye ni mfano wa mtu atakaye kusafiri kisha akaweka mali zake kwa watumwa wake, ambaye ni mimi na wewe, juu ya talanta 5, na mwingine amepewa talanta 2, na mwingine amepewa 1. Kwa wakati ulipopewa, itumie hizo talanta vizuri, kitu Mungu amewekeza kwako. Hivyo basi, usipoifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, mambo yafuatayo yatakupata. Yeremia 48:10 nasema, amelaaniwa mtu yule aifanyie kazi ya Mungu kwa ulegevu, ujue utalaaniwa. Lakini Ufunuo 21:8 anasema, waoga, wewe unaogopa kufanya kazi ya Mungu, anasema sehemu yake katika ziwa iwakalo moto na kiberiti, kwa utarajia kwenda motoni, kwa sababu umeogopa kuifanya kazi ya Mungu kwa visingizio mbalimbali. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tembea na ujumbe huu. Kama kuna mtu ulikuwa unaogopa kuifanya kazi ya Mungu, kuanzia leo usiogope tena. Na kama pengine ungetamani na pengine nikuombee au niombe na wewe, Inua mkono wako juu na niombe nawe. Unaweza kufumba macho na nikuombee. Mungu yupo mahali hapa. Asante, asante Pastor Gunya. Nataka niombe na wewe. Hebu fumba macho niombe na wewe. Jehova mtakatifu, ni wewe Mungu uliyetuamini. Umetuita Baba tukutumikie. Na Mungu ndani yetu umewekeza karama, umewekeza mali. Basi Mungu nakusihi Bwana msaidie kila mmoja Mungu. Tukatende sasa mapenzi katika jina la Yesu.
Asante.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki.